Wafanyabiashara wa maduka yanauza vifaa mbalimbali vya magari ikiwemo uwekaji wa tinted katika vioo vya magari hayo katika eneo maarufu la barabara ya Lumumba jijini Dar es Salaam wamepongeza agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda la kusitisha zoezi la operesheni ya kukamata wenye magari tinted ambalo lilitarajiwa kutekelezwa leo Agosti 8. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Wakizungumza na Channel 10 ambayo ilitembelea mtaa Lumumba ambako vijana wengi wamekuwa wakijihusisha na uwekaji wa tinted katika vioo vya magari, baadhi ya wamiliki wa maduka hayo wamesema uamuzi huo umewaepusha kupata hasara, kwani wengi wao walikuwa wameagiza bidhaa hizo kwa wingi na tayari wameshalipia kodi.
Kwanza tunampongeza mkuu wa mkoa kwa sababu kuna baadhi ya kontena ambazo tulikuwa tumeweka tinted tupu. Sasa kwa swala hili ambalo limetokea, tumeona kwamba ametusaidia ili kusudi kukatika kwa mitaji yetu. Na pili, pia limeweza kuwasaidia watu wengi kwa sababu unaweza ukaona kwa mfano gari hiyo hapo imekuja Prado, ina ndani kuna laptop, kuna nguo ameweka mle. Sasa endapo itakuwa kama wale wanaokota okota machupa na nini watakuja kuona iko wazi, wanaweza kushawishika kwa ajili ya kuiba.
Mfanyabiashara wa tinted, naona tinted sio kwamba inaongeza uhalifu, sababu mtu kama uhalifu, hata kama hakuna tinted akiamua kufanya uhalifu atafanya, lakini tinted mimi naona kwa upande wa wenye magari ni faida, sababu mtu anaweza akaweka mzigo wake au kanunua TV, anazuia hata labda kibaka asimfuatilie.
Baadhi ya vijana mafundi ambao wamekuwa wakijihusisha na uwekaji tinted katika magari nao wametoa maoni yao.
Shukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kusitisha ili swala la utoaji wa tinted kwa sababu ilikuwa inatuathiri vibaya sana sisi vijana ambao wajasiriamali wa hapa Lumumba, kwa sababu sisi ni vijana ambao tunapenda sana kwa kazi gari tinted. Sasa kama tungekuwa tunazitoa tungekuwa tunaathirisha ajira yetu.
Ili agizo la mkuu wa mkoa nadhani ndilo sahihi kwa kuruhusu wafanyabiashara waweze kuendelea kufanya biashara zao za tinted, kwa sababu kusitisha kwa mara moja ni hata sisi wafanyabiashara unakuwa umetuathiri. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa na aweze kututetea sisi wanyonge.
Awali jeshi la polisi lilitangaza operesheni dhidi ya wenye magari yenye tinted baada ya kubainika kuwa baadhi yao wamekuwa wakitumia magari hayo kwa kujihusisha na vitendo vya uhalifu ikiwemo ujambazi, ubebaji mali za wizi, lakini pia ufanyaji wa vitendo vya ngono kinyume na maadili. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.